Watu.
We. Yaani shangazi, ndio maana mimi nakupenda. Wewe na mama, lakini Momo yani yule gaidi yule.
Mm. Hapo si kwa nini asingepelekwa jeshini yule? Manake mtaani anasumbua, sio siri.
Sura nyeusi, roho nyeusi, basi kichefuchefu, ana dread sita kichwani, anasumbua.
Tutafanya uchazaliwa baba mmoja mama mmoja. Hamna pa kumkwepea.
Yaani ndio hivyo.
Momo, nimekaa nimefikiria, nimepata majibu juu ya ushauri ulioomba.
Na ndio maana nipo hapa.
Na ushauri wenyewe naomba unisikilize na ufanyie kazi.
Yaani ushauri wowote utakaoniambia mimi nipo tayari. Yaani nitafanya chochote kile.
Basi sawa rafiki yangu. Ushauri wenyewe inatakiwa tukamwambia ukweli mama.
Hivi akati unaongea hayo maneno uliyawaza au uliyachambua kweli? Hivi mimi nitoke tu hapa from nowhere nikamwambia bi mkubwa kwamba eti hivi na hivi kilitokea hivi na hivi, naanzaje mimi? Natumia herufi gani kumwambia yule mama? Afu isitoshe mama yangu wewe unamjua, mimi naanza vipi kwenda kumwambia?
Nimefikiria ndio maana nimekuambia. Sawa?
Sawa, lakini ukae utambue, kashatembea na mama yule mtu, kashatembea na shangazi, pia hadi na mdogo wangu. Kwa hiyo mimi naanzaje kumwambia ukweli mama? Naanza vipi? Natumia herufi gani ya kuanzia kumwambia bana mama hivi na hivi? Si matusi haya.
Momo, tambua mficha malazi mauti umuumbua, sawa? Kwa hiyo inabidi ukamwambia tu ukweli ili ajue. Sasa unavyoendelea kukakaa kimya ndugu yangu, unayeumia ni wewe na sio Mudrik. Mudrik yupo kwa sababu ya kukukomoa tu na kukuzalilisha, maana ni kuzalilisha huko.
Ndio, sijakataa hilo, lakini mimi nakwambia nitamwambia vipi? Issue ndio ipo hapo, nitaanzaje kumwambia yule bi mkubwa?
Jamani, we mwanaume, tatizo linapokukuta likabili. Wewe kasema ukweli tu. Natoka mwanzo ungesema, sidhani kama angefikia huko, sawa? Huenda hata kati ya hao watatu asingempata hata mmoja. Wangempata mmoja au wawili. Lakini kukaa kwako kimya ndio kumesababisha. Ya, wewe niangalie tu, mimi ndo nimekwambia hivi, nimekushauri. Kwa hiyo ni kazi yako kufanyia kazi au kudharau, lakini msaada wangu ni huo. Na ukiutendea kazi mwenyewe utaona mafanikio.
Kwa kile nitachokuambia hapa mamangu, naomba unisamehe sana, mimi nimekosa. Na pia mimi nipo tayari mamangu kwa adhabu yoyote ile utayonipa, vyovyote vile utakavyoamua, mimi nipo tayari kabisa mama yangu. Mama, huyu mwanaume wako huyo Mudrik huyo anatembea na wewe ili mradi tu kunilipizia mimi kisasi.
Kulipiza kisasi?
Ndiyo mama yangu. Na usione kama anatembea na wewe tu peke yako. Anatembea na dada pia. Anatembea hadi na shangazi. Na lengo lake kubwa kunilipizia kisasi, na naona amefanikiwa.
Mwanangu mimi, wifi yangu mimi, Mudrik. We Momo, hivi hujaona na kuongea? Anakulipizia kisasi. Kwa kosa gani uliokosea?
Nafahamu unamjua yule mchumba wangu unayekujaga naye humu ndani. Mama, yule ni mdogo wake na Mudrik. Kashanikataza mara kibao, mimi sikusikia, niliendelea kuwa naye. Na yule ni mwanafunzi pia. Sasa mwisho wa siku yeye ndo akaamua kulipiza. Kafanya hivyo alivyoamua kuvifanya mwenyewe. Na mambo yote hayo kayafanya ilikuwa hivi. Yaani bro, wewe ni king'ang'anizi sana. Upo kama kupe. Yaani ukimganda mtu unamganda kweli kweli yani. Alafu mimi nishakwambia, mimi siwezi kumwacha dada yako. Nampenda sana na yeye ananipenda. Na hilo wewe unalijua kwamba sisi tunapendana. Ila wewe ni king'ang'anizi, unang'ang'ania mambo. Kwa hiyo unataka nikuachie wewe? Basi mchukue huyo hapo kamalizie shida zake zote.
Mchukue. Kama uwezi sasa vipi mbona unatugandaganda? Haya ni maisha bro. Wewe fata yako. Maisha sio ya kufuatilia na fuatilia na kiivo. Mimi huyu nampenda naye ananipenda. Alafu huyu ni halali kwangu. Kwa ukijua wewe kwako ni haramu tu, hata ufanyaje. Tunapendana sana na mimi nampenda. Kwa hiyo please nakuomba tuachie maisha yetu. Najua unanielewa. Unanielewa sana ila tu unaamua kukaa kimya. Umesikia bro? Nampenda sana mdogo wako. Naye ananipenda. Bro, wewe unamfuatilia sana mdogo wako. Yaani kama mkeo sasa. Kila sehemu unamfuatilia, upo nyuma nyuma. Yaani kila sehemu unayoenda upo nyuma nyuma. Sasa sikia, maana naona unatufuatilia sana. Tukitoka hapa tunaelekea faraga. Kuna vitu tunaenda kufanya. Basi twende na wewe ukaone hivyo vitu. Huyu ndugu yako vipi bwana? Wewe nenda bwana. Shamba nini?
Ila sio nifurahisha hivyo mwambia ukweli makavu live bila chenga.
Kaka yako naye anazingua bwana. Wewe kila sehemu tunayoenda yupo nyuma. Mpaka mimi nakosa bwana kujiamini ni kwani nijibane bane kwa nini bwana?
Mimi hata simuelewi. Yaani anaona kama vile sijui mimi sijui wake, sijui mke wake, yaani anaponifuatilia fuatilia sana hata simuelewi. Yaani mambo ya kishamba shamba sana.
Hivi wewe kwa sababu gani hupendi kumsikiza kaka yako? Kaka anakuhangaikia, unamuona tena hana maana. Unahangaika na yule rastamani mwenye vinywele viwili juu, ukaona ndio umefika. Dada, nakwambia hivi, endelea na shule. Upo dada? Usimuone yule mweusi utasema kapiga, yani kapiga mbizi kwenye gari la kiwi, ukamwona umefika mama. Hana hata kitu. Yupo pale tu barazani kwao na kipenzi chake katulia, akupi kitu shoga yangu. Upo dada? Yaani usijione kwa yule yani umefika, yani sui unamuona mzuri sana kwa sababu ule urefu shoga yangu, una weusi umefanana dada. Achana naye, endelea na shule. Atakuja kutie mimba yule kaka barazani kwenu, unapita kuangalia watu tu. Na mimi bora hata ningekuwa nasoma. Shoga yangu usifikirie kwa na nani? Na yule. Yule virasta yule, rastamani yule. Akupi kitu yule. Anakuongopea tu, sio mmekaa kishoroni, sio mnafanya nini? Yule anakuongopea. Ye mwenyewe katulia pale barazani kwao, hana hata anachokifanya. Unamdharau kaka yako. Akati ye mwenyewe pale anakula kwa mama yake. Sio anaelewa kama shoga yangu, yani kama jirani yangu, nakwambia hivi, upo. Pandishe nishushe. Ukweli nishakwambia.
Momo, sitaki tuongee kama wagomvi, nataka tuongee kama marafiki. Utaniwia radhi kwa kikao hichi cha dharura, na najua kitu ambacho nataka kuzungumza tumeshakizungumza sana. Nalirudia jambo ambalo kwako linakukera, hautamani kusikia nikikwambia kwamba achana na mdogo wangu. Wewe mwenyewe unajiona umepata, lakini nikuombe tu, mimi kila nikikaa nikifikiria naona unampotezea malengo mdogo wangu. Ila niseme tu, baada ya leo sidhani kama tutazungumza tena kama hivi. Ninachokuomba nielewe mwanaume mwenzio, naumizwa sana wewe kujihusisha na mahusiano na kile kibinti yule mdogo wangu. Naumizwa vya kutosha, na ndio maana kila nilipokuwa nakuona upo naye nilikuwa napata jazba. Sasa nataka uniambie umetumia kiasi gani ama umetoa nini kwa ajili yake mpaka ukampata, ili mradi nikurudishie, kama ni pesa ama ni kitu, uachane naye mdogo wangu, umuache.
Sikia nikwambie bro. Swala la kuachana na mdogo wako mimi siwezi. Alafu nikwambie tu. Yaani hata kama nimetumia pesa kiasi gani ambazo utasema wewe unirudishie. Mimi kwanza nimelizika tu, ziende hizo pesa kwa sababu nilichokitaka nimekipata. Afu kwanza tu nikwambie, mimi mdogo wako nampenda sana na yeye ananipenda sana. Afu pili tena nikwambie, yani nakusikitikia ulivyoendelea kupo unaongea hapa unabwabwaja. Sawa sawa ulikuwa unapanga maji kwenye kitu. Yaani maneno yako yote mimi yamepita huko yametokea huko. Sijadaka hata hili moja. Mimi nachotambua tu wewe ni bwana shemeji na mimi mdogo wako siwezi kumwacha. Afu nikujuze, mimi nipo tayari kwa lolote.
Asante sana kwa kauli yako. Kama naweza kufanya kitu chochote nikifanya, ila wenyewe mnapendana, si ndio?
Ndio.
Nakushukuru. Hiki kiganja ninachokupa na kuhakikishia sitakufuata tena kukuambia achana na mdogo wangu. Ni kama nakukabidhi laana ya maisha dhidi ya mapenzi na mdogo wangu.
Bwana bana kashindwa kunipa mamangu mzazi, utanipa wewe. Karibu tena bwana shemeji siku nyingine ukitaka mawazo na vitu vingine. Mama, namba ya shangazi unayo, namba ya dada unayo. Wewe wapigie tu simu, waulize majina ya wanaume zao ni nani na nani.
Wifi.
Za huko.
Safi, habari?
Safi watoto.
Oh, njema tu, sijui nyinyi huko.
Sie tupo.
Naona kimya wifi yangu.
Unajua tena wifi yangu nimeamua kujituliza kwangu.
Haya, vipi wa mchumba wako? Hajambo naye, nasikia umeleta mchumba wifi yangu, hutaki hata kumleta nyumbani nikamuona.
Ajambo nipo naye. Eh?
Anaitwa nani vile maana?
Anaitwa Mudriki.
Mudrik. Ah, basi usijali wifi yangu.
Jamani, mahaba moto moto ifi yangu nizurure niende wapi?
Mimi nitakuja basi.
Haya poa, sie tupo.
Siku mbili hizi hizi mimi nitakuja nije kumuona kakaangu. Sinajua nimemiss jamani.
Ah, kwa hiyo kesho unaweza ukaja.
Haya poa, usijali.
Haya, karibu. Unamuona kesho ukija. Haya.
Kwa hiyo kasema atakuja lini?
Anakuja kesho.
Kesho. Sasa kama ni kesho, kuna mambo mawili yanaweza katokea. Na wasiwasi naweza nikapata dharura ya kusafiri. Kwa hiyo nikitoka hapa, nisikize mpenzi wangu. Najua wewe ni mwanamke msikivu sana. Hunaga shaka. Sina wasiwasi na wewe. Yaani wewe haupo kama akina naniliu wale wengine, sio kina nani ambao wanawake hawasikii wanaume zao. Kwa hiyo nikitoka hapa leo sasa hivi kuna sehemu naenda. Kama mipango yangu itakuwa sawa, kuna uwezekano wa mimi kusafiri.
Sasa bibi unasafiri vipi wakati kesho wifi anakuja?
Yaani yeye kama kuna uwezekano aje leo ama kesho mapema sana.
Kesho ndo atakuja, saizi muda umeenda.
Eti usijali. Kwa emergency inabidi tufanye mpango wa kumfurahisha wifi yako. Sasa utaenda kumnunulia nyama nusu, mkangia atafune tu. Yaani unamtoa hamu. Yaani usitengeneze kwa mchuzi wala nini, yaani chukua ichemshe ikaange, mwambie tafuna.
Haya sawa baby, nimekuelewa.
Mapenzi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Mimi sijawahi kumpenda mwanamke yeyote kwenye ulimwengu huu zaidi ya kwako wewe.
Asante.
Na sina mwanamke yeyote zaidi yako wewe. Wasije kutuangalia raia. Maana raia wanapenda mapenzi ya watu, ya kwao wanashindwa kuyahudumia.
Ni kweli. Kweli baby unachokisema.
Eti basi mimi nikwende, alafu tutawasiliana. Ile ikitokea sitatokea nitakupigia.
Haya poa baby.
Sawa? Nakupenda sana.
Nakupenda.